Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Watanzania tumefanya utafiti na kugundua kwamba mara nyingine wanalalamika sio tu ile time limit ya bando, lakini pia kuelewa matumizi halisi aliyoyatumia katika simu yake. Sasa tumekuja na program rununu tunaita mobile app ambayo utainstall kwenye simu yako, ambapo itaweza kukuonyesha program zote ambazo zinakula MB katika simu yako. Maana yake kwamba itakusaidia hata kujua unnecessary program zilizoko kwenye simu yako ukaweza kuziondoa. Maana yake kwamba utakuwa na uwezo wa kujua kwamba programu ipi imetumia MB zangu na imetumia kwa ajili gani. Kwa mfano kama kwa update, kwa upgrade system na kadhalika. Utaweza kujua yote hayo. Sasa wewe mwenyewe utakuwa na uwezo wa kuchagua kwamba ubaki na vitu gani katika simu yako. Vitu vyote zile rubbish zote unaweza kuwa unaziondoa wewe mwenyewe. Kwa hayo ndio mambo yanayokuja kuanzia mwezi wa 4.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kilichoko kwa wateja wa watumiaji wa MB ni mtu amejiunga kifurushi cha mwezi, service provider amwambii leo umetumia kiasi gani, ni kumletea message kwamba MB zako zimeisha. Umeelewa? Mtumiaji wa kawaida hajui consumption yake ni kiasi gani. Yule service provider amwambii wewe kwa matumizi yako haya unatumia kiasi hiki pengine kwa siku, au leo umetumia kiasi hiki, ila ni kumletea message. Alimpa guarantee kwamba hicho kifurushi ulichokinunua ni cha mwezi mmoja, na huyo amejiaminisha ni cha mwezi mmoja. Baada ya siku 2 anamwambia kifurushi chako kimeisha.
Vizuri sana, nafikiri nimemaliza kuelezea sasa hivi hilo swala kwamba tumekuja na program rununu mobile app ambayo itawekwa kwenye simu yako, alafu itakuwa inakuonyesha matumizi halisi ya MB zako. Ukishaingia kwenye hiyo programu yako itakuonyesha kama kuupdate WhatsApp imetumia MB kadhaa, kama ni kuupdate, kama kuinstall kitu fulani, kama kuwatch video ambazo zinaingia kwenye WhatsApp magroup na YouTube inakuonyesha umetumia kiasi fulani, kiasi kwamba. Lakini pamoja na hivyo, unapofikia asilimia 75 ya matumizi ya MB zako utakuwa unapewa taarifa kwamba umetumia asilimia 75. Hiyo ni alert ya kukufanya urudi sasa uangalie kwenye system yako, hivi kweli nimetumia, si ndio jamani? Baada ya kuona hayo, basi kutakuwa na transparency kuanzia sasa.
Na Mheshimiwa samahani, vipi kuhusu gharama? Kwa sababu pia pamoja na malalamiko hayo kumekuwa na gharama kubwa za vifurushi. Kwa mfano labda ulikuwa unaweza kupata hata GB moja let's say kwa shilingi 1000, lakini unashangaa ghafla zinabadilika, gharama zinakuwa juu.
Hayo yote tunaendelea kuyafanyia kazi, lakini tumezingatia jambo moja. Kampuni nyingi zilikuwa zinafanya kazi, zinafanya biashara chini ya production cost. Wanapofanya chini ya production cost, maana yake kwamba wana declare loss. Watanzania hatutopata kodi, Watanzania hatutopata tozo, maana yake kwamba wanakuwa wanaendelea kushindana tu kwa sababu hatujawawekea ile benchmark, ile threshold na nini gharama ambao wanatakiwa kuna nini. Lazima waoperate kuanzia kwenye production cost kwenda juu. Lakini pia sambamba na hilo ni kwamba labda nikutaarifu tu mkuu wa mkoa pamoja na mheshimiwa waziri, katika Afrika Mashariki na Kati, Afrika Mashariki na Kati, production cost ya 1 MB, production cost ya 1 dakika, tuko the cheapest katika East Africa na Kati. Kwa hiyo maana yake kwamba sisi bado tuko katika soko. Ukienda South Africa, ukienda Nairobi, ukienda Burundi, Rwanda, wote wako juu, sisi tuko the lowest. Kwa hiyo bado production cost zetu ziko chini, kwa sababu serikali inaendelea kuweka miundombinu mizuri ya kupunguza gharama zaidi. Haya mambo yanaenda taratibu, lakini tunaamini kwamba tutafika kule ambako tunatamani.
Hawajajiunga kwenye bando, lakini unaweza kujiunga na mtumiaji ambaye hajiungi. Sasa mifumo mingi tunatumia luku, yaani unalipa unavyotumia. Nadhani mfumo wa bando hauzingatii utaratibu wa luku wa kutumia na kulipa unavyotumia. Ukishajiunga hata kama hujatumia, ule mwezi ukiisha hutakuta kitu. Maanake mfumo wa luku hapo hauapply. Najua huo ndio mkumbo unaokuja, lakini mimi utaratibu wangu, ushauri wangu, kwa nini hata watu wa bando ambao kwa sasa mnakwenda kubadilisha, mimi nataka utumike hata kabla mjabadilisha huko, hata sasa hivi wasitumie kadiri au wasilipe kadiri wanavyotumia.
Yes.
Kama unavyotumia kwenye maji, unatumia kwenye umeme. Umeme ukinunua buku 75 ukawa umesafiri haupo, maanake huutumii. Utakapokuja utazitumia, utalipa unavyotumia. Sasa kwa nini na huku kwenye simu tusilipe unavyotumia? Hata kama
Yaani mtu anakuwekea ukomo kwamba lipia hizi kwa mwezi, mwezi haujatumia.
kwa nini? Kwa sababu mimi nimeunga kwenye kompyuta yangu imenilipia 30,000 na mimi sijui kujiunga, wakaniunga, nikasafiri sikuitumia. Nilipokuja nafungua kompyuta yangu wanaambia zilishaisha, sijatumia hata siku moja. Sasa mimi nadhani ni vizuri Mheshimiwa Waziri, pamoja na mfumo tunaokwenda kuanzisha, lakini hata kabla ya kufika huko nadhani tungefanya pia ulipe unavyotumia, ingekuwa vizuri pia.
Kitu ambacho Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo nimesema, ndio maana nimeamua kutumia tahadhari hii angalau kutoa elimu ili watu tufahamu hizi huduma zipo, isipokuwa hazijatolewa elimu kwa watumiaji. Zipo, tuna kitu kinaitwa pay as you go. Pay as you go, wewe huhitaji kujiunga na nini? Na bando. Wewe ukishakuwa na salio lako kwenye simu yako, maanake kwamba inakuwa inakatwa kadri unavoenda. Lakini hii kidogo huwa ina changamoto kubwa sana, mtu anakuwa anashindwa kuelewa kwamba anatumiaje, lakini hii ipo kabisa na tuna mifumo karibia mitatu. Lakini mifumo hii tunasema kwamba bando ni sawa sana na uuzaji wa jumla. Pay as you go ni uuzaji wa rejareja. Uuzaji wa rejareja gharama yake iko juu, na uuzaji wa jumla bei yake iko chini. Kwa hiyo tukishatoa hii elimu watu wakaanza kutumia hii pay as you go, utajikuta kwamba matumizi yako unaweza ukayakimbia mwenyewe. Lakini hii ya jumla inakusawazishia mambo yako ya bajeti, na wewe unajisikia kabisa kwamba ni Mtanzania unayejaliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.